Tulichozungumza pale ni vitu ambavyo vya maadili na kutokana kuna video ambaye tulikuwa tunacheza, lakini katika hiyo video ambayo tulikuwa tunacheza na watu ambao unafanya nao kazi. Ehe, wale ni wahudumu ambao wa Small Planet. Kwa hiyo tulikuwa tuko kwenye promo zetu, ina maana kuna binti alikuwa amecheza vibaya si kimaadili. Ndio maana nikaingizwa. Kwa hiyo ina maana mama alitumia, lakini hiyo video sio ya jana, toka ni mwezi wa 4, ni muda mrefu. Ehe, kwa hiyo sasa ndio maana nikaitwa, watu wametuma tena na kutokana wakawa wanatagitagi Masha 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 mama, ndio maana akauliza kulikuwa hakuna ubaya, ila shida ni hiyo, kulikuwa hakuna shida nyingine kama yule msichana sijui Nifa si Anifa si Janeti, maana majina ya ajabu. Yeye ndio kuja kuyakuza mambo kusema kwamba mimi nauza, labda nimewahi kumuuza yeye au nimemuuzia shangazi yake, hatuwezi jua. Kwa hiyo sasa nimeenda nimeongea na mama, nashukuru mama ameniita, na mimi sasa hivi naitwa Masha Gwajima na mama anaitwa Gwajima Masha. Yaani tuko kidani dani mashoga.
So ni kwamba kuna bifu hapa sasa kati yako wewe na Niffer au huna bifu wewe?
Nani? Sasa kama mtu alikuwa anashadadia mimi nifungwe, anang'ang'ana. Yaani mimi alikuja ameongea mtu amekandamiza vitu kwamba mimi nauza watu. Wewe uliniona? Mimi si nafanya mambo ya mapenzi ya kijinsia. Uliniona kijinsia moja si? Hukuniona. Na habari haijakuwa hivyo. Kwa hiyo kwamba aache miamko, yaani umetoka kulala umekurupuka, vitu hauvijui, nga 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 nga, unaenda kujibu vinakuhusu.
Okay, labda kwa upande wako Masha, wewe unahisi kwa nini anakuwa anafanya hivyo? Huo sio
Anatafuta kiki. Yaani hiyo ni kiki ambazo hazina maana. Kiukweli mimi siwezi kumpenda huyo msichana mpaka leo. Hata kesho. Na Mungu sasa sisi wengine ukigombana na sisi, yaani ukigombana na watu ambao tumezaliwa mwezi wa 6. Kwanza kumbuka tunatembea na nyota hizi mbili. Umenyelewa? Tunatembea na nyota hizi mbili. Yaani ni mapacha. Nyota yangu mimi ni mapacha. Gemini. Si kama nimepata nimekosa. Kwa hiyo kugombana Mungu umegombana na Mungu. Na ndio maana mimi nilivyotoka na pale tu mimi ni mtu wa swala. Nimeenda nimetia zangu swala, nimemwachia Mungu. Huyu hapo. Wiki 3 hazijapita.
Okay. So kwenye sakata lile la kuweza kuletewa maneno kadhaa kuhusiana na swala la kuchangisha, wewe ulichukulia vipi sasa kwenye upande wako?
Mimi nimeshikilia kama ni mtu ambaye anaidhalilisha serikali. Anadhalilisha kwa sababu ina maana mpaka watu wameamua kuwaokoa wananchi wao, watashindwa kuwanunulia maji. Maji ya milioni 5. Si huyu hapa sema maji ya milioni 5 yako wapi Roja? Ayalete ambayo hatujaona. Pia sasa kidelele sasa angalia kesi inavyomuungurumia. Kabaki hana cha kuongea. Hayo anafanya biashara zake mwenyewe. Mbona wenzake kina Ramseki hawafanyi kitu, wametulia. Wanahangaika na vitu vyao. Yeye mtoto mdogo kaja juzi tunamjua. Anakuja kuharakia harakia vitu, aache. Sio wengine tu. Tena ndo ashukuru kwa sababu gani nitaka kusahau. Maana mimi nilikuwa namfanyia msako kila siku. Nisingemfuata ofisini kwake, sheria naijua, lakini nilikuwa namsebia huyu namsubiria katika misiba na ma event. Angekuja. Yaani ni makofi na vichwa, unanijua sina ubabaifu. Kunguta mpaka angejuta.
Yeah?
Ule ule kwenye mdomo wake, kichwa kwenye mdomo wake.
Okay, kwa sababu Aristotle pia alikuwa akieleza kwamba kwa kiwango ambacho Niffer labda amechangisha, huenda labda angelikuwa ni maji angepeleka pale Kariakoo ingekuwa ni kisiwa sasa, kwamba ni maji.
Maji ya milioni 5 jamani. Hii maji ya milioni 5 unazungumziaje? Kwa sababu maji yenyewe yale madogo tu mtu ile yani atesheke. Kimnanisa wanauza 2500 sijui 3500. Sasa ya milioni 5, my dear, mambo yako ya uongo. Hata usikute hata ya maji, hata usikute hata 200,000 pia akuchanga. Haijafika. Ila tu kujifanya kwamba yani yeye hivyo. Na pembeni huko alikuwa anawaambia watu kwamba wachambe wasanii, hawachambe wasanii, maana Juma tu angesema pange kuwepo. Alikuwa anamfuata Juma anaambia wachambe wasanii wamemfanya nini? Manake bila wasanii mwenyewe pale alipo atafollow watu wangemfollow.
Lakini pia kwa hii taasisi ambayo wamefungua Niffer Foundation ambayo wengi wamekuwa wakisifia sana, labda
Hapana. Haina kibali, haina ujasiri. Haina ujasiri. Si haina ujasiri. Haina kibali wala haina nini ile wanaita, nitaka kuisema sio ujasiri. Ujasiri, usajili. Usajili. Haina ujasiri, usajili. Mpaka miezi 6 utaweka vitu ambavyo havina usajili. Hatuwezi kuizungumzia. Yeye ameenda ku Google, kaamua kuweka kujifurahisha na moyo wake. Hey, binti huo unachokozaga watu wengine, sio kunichokoza manyonyo. Sijawahi kumaliza ugomvi. Stop, hope, dili na watu wako, usijili na mimi. Niache na umaskini wangu. Maana wewe ni tajiri. Mwenzetu una hela. Mimi na umaskini wangu niache kuni unaokutakuta vitangazo vyangu, maisha yanaendelea.
Okay, sasa wito wako ni upi sasa Niffer kwa upande wako, angalau sasa wanawake hawa wenye umri labda lesi kama Niffer wasiingie majaribio?
Kwanza kabisa mimi siwezi kushindana na hao watoto. Sijawahi kujiposti mtandaoni nikasema na hela, nina hela nyingi. Ushawahi kuona kuna posti yangu ya hivyo?
Nishawahi kuposti hata nina kibanda? Ushawahi kuona nimeposti hata kinyumba? Sijawahi. Kwa sababu nina uhakika maisha yangu mimi na yeye ambaye anaweka private ya kwangu mimi ni makubwa, yake ni madogo. Tatizo hawa mashabiki zetu, hawa mashabiki maandazi hawa ndio mafan page zetu, si ndio manini, watu ambao wanatufuatilia ni mashabiki maandazi. Umenyelewa? Kashazoea kwamba akimuona mtu amevaa amechomekea huyu tajiri, ana muonekano, kashaona kasa kufanya nini? Hapana, si hatu sio wengine tunafanya vitu vyetu kwa siri. Vitu vyetu vikiisha tutaviposti humo humo mtandaoni, tutacheza wote. Alafu wataama kule kwa tajiri watakuja kuniambia Masha, mimi tajiri kaweza, hela kapata wapi? Basi anauza nini? Anauza nini? Maneno atakuja kusema suni tu, tutaonana huko kwa mwakani.
Okay. So kwa upande wa maendeleo yako tuliona ulifuliza kununua baadhi ya magari, niliona una Alphard ulipewa na moja ya kampuni ambayo ni maeneo Magomeni pale. Watu wakawa wanaeleza the way ambavyo umezidi kuwa mpana sasa, umezidi kutanuka na nini, angalau inakuwa ni fursa nyingine. Sijajua kwa upande wako sasa, labda kwa vitu ambavyo Niffer anavyo mpaka sasa hivi, wewe hauna mashaka yoyote labda kuna mtu labda yuko nyuma yake kitu kama hiyo, labda ni yeye mwenyewe amesimama kitu kama hiyo?
Nani? Unajua mtu mimi akiposti, nishazoea mtu akiposti gari lake ameweka na kadi. Mimi niliposti Alphard yangu niliweka kadi. Niliposti Crown, kipindi hicho nilikuwa nasapotiwa sana na Carrymastory, sikuweka kadi. Si niliposti Crown yangu nyeusi na kadi. Kwa hiyo mimi nishazoea, mimi na uhakika magari yangu ninayonunua ni ya ukweli. Ila magari ya huyo binti sijaona kadi, siwezi kusema. Kama ya masponsor. Wake mtu unaweza kuwa unaishi na mwanaume ndani kumbe una gari la sponsor. Sponsor anamaanisha sio bwana wako. Anaweza akawa bosi wako tu anakusaidia na kusupport. Kwa hiyo mimi siwezi kujua kama hivyo vitu ni vya kwake, pia sitaki kumjadili hivyo, hatajijua mwenyewe nikaonekana kama chao. Issue ni kwamba ilikuwa kesi ni hiyo. Akome kunifuatilia sehemu yoyote kwenye ninapoendelea na mambo yangu. Akiona tu kwenye nimepostiwa aviache vipite. Sio vyake, si size yake. Ashindwe. Kama yeye ni tajiri muache ajiposti huko kwa mtandaoni, yeye ni tajiri. Sisi maskini hatuache na umaskini wetu huko pembeni. Habari zenu, natumaini ni wazima. Leo ninaye furaha kutambulishwa kama balozi kwenye kampuni ya Google Beauty na nini na Primus.
Training.
Haya, niko hapa kama balozi kwa muda mrefu, nitakuwepo hapa kwa ajili ya kutangaza tangaza mambo ya kusuka. Hivyo basi napenda kuwakaribisha watoto wa 2000, watoto wa 2005, 2020, wote karibuni kuja kusuka rasta kwa sababu hao watu ni kiboko kama unavyoona. Mama yenu leo nimedamsh na niko pambe kabisa kama mnavyoona jamani. Nimependeza sana watu hapa. Ukija hapa kama ulikuwa umekuja kama bibi, basi utaondoka hapa ukiwa kama mtoto mng'aa, kwa sababu utasukwa kwa wakati, utapakwa makeup, utafanywa kila kitu. Yani, lakini pia nataka niwakumbushe tarehe 29 ndio utakuwa uzinduzi rasmi Google Beauty. Utakuja hapa, kutakuwa kuna ofa kabambe. Kuna nywele ambazo utasuka kama ulikuwa unasuka 30,000, kama ulikuwa unasuka 50,000, basi ukija hiyo tarehe 29 ambaye ni Ijumaa, itakuwa Ijumaa, no sio Jumamosi, sorry.
Ijumaa.
Utasuka hata kwa 20,000, utasuka kwa bei yote ambayo utakuwa wewe uko tayari. Tunawakaribisha sana, na kwa sababu mnatusapoti sana katika ofisi zetu kuanzia Kinondoni hadi hapa Mwananyamala, ndio maana tukaamua tuwaekee ofa. Bosi wangu akaamua awaekee ofa, lakini pia vile vile kutakuwa na huduma ambayo ya masaa 24, 24 hours. Jamani, hii nitakuwa ni kitofauti kwa sababu unaona inakuwa mara nyingi sana maduka ya nguo, urembo wote wanafunga mapema, utakuta saa 2, saa 3, lakini sasa hivi nafurahi sana kuna Watanzania tunazidi kuendelea kwa sababu ina maana unaweza ukasuka kuanzia saa 7 usiku, wale wa vidimbwi, wale wanani wa wapi huko sijui, wanaoenda jua kali, wa Small Planet Jumapili unaweza ukalala saa 8 ukaamka ukaja ukasuka.
Ndio. Planet
Na maanisha saa 8 ya usiku jamani, mpaka asubuhi masaa 24. Yaani hapa wafanyakazi wanabadilisha shift tu.
shift. Oh, eh.
Shift hiyo hiyo. Wanabadilisha tu shift.
Ndio, kweli.
Wanaongea mchana mchana, wanaongea usiku usiku. Hivyo tunawakaribisha sana, asanteni.
Habari zenu. Kwa majina naitwa Anna Joseph Mbeji au wengi hupenda kuniita Gugu. Ni mmiliki wa ofisi za Gugu Beauty na Gugu Beauty Training Center Kinondoni na Mwananyamala. Pembeni yangu hapa nimekaa na Masha Ali ambao wengi hupenda kumuita Masha Love, na hapa nina Dajaki ni mwakilishi kutoka Prima, na vivyo pale kuna mume wangu ambaye anaitwa Salum. Nadhani wengi mnajua ofisi za Gugu Beauty zimekuwa zikitoa huduma za urembo. Huu ni mwaka wa 4 tangia 2020 mpaka sasa hivi, na tuna matawi mawili Kinondoni na Mwananyamala. Lengo kuu la kualika leo hii, tuna malengo mawili.
La kwanza kuweza kumtambulisha mhamasishaji wetu mpya ambaye ni Masha Love, wengi mnamfahamu, nitamkaribisha hapo baadaye aweze kuongea mawili matatu. Na lingine ni kuweza kutambulisha huduma ya masaa 24. Huduma hii ya masaa 24 itaanza kutolewa rasmi tarehe 29 mwezi huu wa 11 kuanzia saa 3 usiku. Yaani tutakuwa tunasuka watu mchana na usiku. Na vile vile siku hiyo kutakuwa kuna ofa. Jamani.
Style ziko nyingi sana, style ziko nyingi sana. Kuna zile kama nywele kama hii alosuka bosi wangu zipo. Kuna hizi hapa pia kama alosuka bosi wangu, zote zinasukwa hapa. Na uzuri kabisa ukija hapa katika ofisi yetu hutohangaika kupita huko ukatumia rasta za ajabu ajabu. Unakuja hapa unatumia rasta za Prima, ni nzuri kabisa. Yaani tena ziko kwenye ubora mkubwa. Kwa sababu yani zinakufanya ukisuka unajisikia vizuri, hausikii kufinywa finywa. Kwanza pia zenyewe Prima ukisuka zinafanya kama zinajaza nywele, si ndio? Yaani zinakufanya tu nywele zako zinakuwa zina shine, zinakuwa zina lishe nzuri, yani kama chakula. Kwa hiyo unataka kusuka minyoosho ya rasta, utasuka. Ukitaka kushuka sijui mabano, si unataka kuweka manini, style zozote. Kama mimi mama yenu hapa nilipo, ndani nimesuka nywele zangu za mkono afu hizi zikawekwa juu. Zote hizi ni rasta. Kwa hiyo ni ubunifu tu ambao wameufanya Primo na Dugo Beauty. Karibuni sana, tunawakaribisha. Yaani wewe ukitaka kusuka vovote sasa hivi na mama yenu niko hapa, bei iko pungufu kama mnavyojua na wajua piskali wazee wa vitonga. Njoeni tarehe 29 Ijumaa hii.
Timu na timu ya watu wengi sana. Vile vile usimamizi. Ndio maana mimi ofisini kwangu masaa yote ukija unanikuta. Ofisi unaisimamia kwa ukaribu. Kwa muda wote unavyoisimamia ofisi unajua changamoto zake ili uweze kuzitatua. Na vile vile ubunifu, ujue biashara zinahitaji ubunifu kila zidi kwenda. Na ndio mpaka sasa hivi tuna style za kunyoa vile vile pembeni, katikati tunasuka, zote tunafanya. Kwa hiyo nadhani hicho ndio kikubwa zaidi ambacho kinatufanya kila siku tunakuwa.
Mmeweka utaratibu gani kwa wafanyakazi ambao pia wao wenyewe huchelewa, wanatoka kazini muda wa late?
Service kwa sasa hivi bado tulikuwa tunafanya tukasitisha kwa muda fulani, ila hapo mbeleni tutatangaza tena.
Lakini sorry nikusaidie, ndio maana Loja tumeweka huduma ambayo ya masaa 24, ina maana kwa wasanii ambao hawawezi kutoka mchana, maana sana wasanii kazi zao ni studio usiku wa kuanzia wanawake, umeona, na wengine pia wanakuwa kwenye biashara zao.
Usiku.
Utakuta mtu kama Jackie yuko dukani kwake muda wote. Kwa hiyo usiku akitulia anaweza akaja akasuka. Ya, na muda huo pia mtu anakuwa msanii na mtoto wake kalala, anakaribishwa kuja.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.